Hello, it's VEUSHLY TV. Welcome to my show. And so guys, niko na Jasho la Kuku hapa na kuna hii story yenye imekuwa ikitrend ya Ruby Kache alifanya video kuhusiana na watu wenye wako marikiti na wasomi.
Yeah.
And kindly keep watching this video till the end.
Okay.
Mambo?
Poa poa.
Hebu unaitwa nani ujiintroduce?
Mimi naitwa Jasho la Kuku kama kawaida yangu, wanaonijua sasa wanijua nini kama kawaida yangu, yani wanavyoniona nini vile vile sijabadilika, ni kama kawaida na niko karibuni.
Umevaa kimizi ama?
Yani hii ni Kimijikenda.
Eh?
Yani Kimijikenda kwetu huwa tunavaa kama hizi yani.
Ndio ili kutambulishe.
Ndio nitambulishe kuwa basi kumbe huyu jamaa ni Mjikenda kweli.
Okay, I'm very sure uliona hii video ya Ruby alireactia hiyo video kuhusiana na watu kutosoma kitu kama hiyo. So maoni yako ni gani?
Kabisa. Mimi maoni yangu ni haya. Alivyoongea Ruby Kache hakuongea ati kwa ubaya, na si aliongea. Hiyo ni kitu ambayo iliongelewa zamani. Sasa alikuwa kama ana repeat, yani anarejelea tu, ushaona? Na alivyoongea hakumaanisha ati ni mambo ya Waduruma peke yake ndo walikuwa ndo anawaambia hata hawajasoma. Wao sijui wanauza sijui marikiti, sijui wanauza nini. Alikuwa anasema Mijikenda yote kwa sababu na Mijikenda alisema hivyo, si ni kitu ambacho kishawahi kuongelewa zamani. Sasa yeye alikuwa kama ana repeat. Sasa yeye alikuwa kama yani anafanya skendoli zake, lakini si yeye ndo alisema. Sasa watu wanamchukia vibaya, wanamwambia yeye ndo amesema, ametukana Duruma. Hapo mimi ni urongo. Hapo hajatukana Waduruma. Na yeye alikuwa anafanya kurejelea tu, lakini watu walimchukulia vibaya. Ushaona?
Unaona ilikuwa ni message gani ana try kudeliver?
Message kama gani vile yani
Like alikuwa anataka ni message gani alikuwa anapitisha kwa watu yani?
yeye alikuwa anapitisha kwa watu aseme sisi nani tufanye nini tuwe yani sisi tusiwe yani watu wa nani watu wa chini, yani tufanye ni kitu kiwe juu. Alafu sitoshe unajua watu wanatudharau sisi kama Mijikenda. Yaani kama wanasema oh, ni Wagiriama ni Waduruma sijui ni kabila gani, hawa hawafai, ushaona hawa yani wanatuona sisi tuko nyuma. Ndio alikuwa anasema yani vile vitu ambavyo vinafanywa yani wasivirudie yani. Lakini hajamaanisha hivyo. Yeye alikuwa anafanya tu kama nani skendo, lakini ni kama yani ni kitu ambacho kilisema zamani. Na huyo alisema hao hatujajua ni nani, lakini iko.
Na tuseme venye alikuwa anasema Waduruma wako marikiti wamejazana wasomi, like kwa maoni yako ni ukweli chenye alisema ama ni uongo?
Ni ukweli. Alichosema ni ukweli kwa sababu ukiangalia mtu amesoma, babake ametoa pesa, ameuza ng'ombe zake kule, ushaona, kuuza ng'ombe, anasomesha mtoto wake kwa sababu aje kuwa mtu mzuri baadaye. Lakini sasa ikifika hivyo kazi hakuna, ndo pale marikiti. Alikuwa anamaanisha hivyo kwa sababu na alikuwa anamaanisha kuwa anavyomaanisha kuwa mtu amesoma, amemaliza neno yake, basi ama zingatia elimu ya kwanza, ya pili kwa sababu babake amemsomesha, lakini hakuna kazi yoyote. Sisi tunadariwa kama kawaida, yani sisi kazi ambazo tunapata hazieleweki. Ushaona, yani tunapata kazi tu kama vibarua, tunapata shilingi 200, pate shilingi 100, uende zako. Lakini mbona wenzetu Waswahili wa kabila nyingine unakuta mtu yani amekaa hapo, amekaa mahali tu kidogo tu hivi, lakini analipa pesa nyingi. Mbona sisi tunalipa pesa kidogo? Kwani sisi yaani tuko tumewekwa wapi sisi? Na hapa ni kwetu, ni lazima tujivunie. Yeah, sisi ni Wagiriama na ni Mijikenda. Mijikenda ni kama yani nani yote, yani Waduruma, Wagiriama, wa Taita, Warabai, Wadigo, yani kila manuzi kwa hapo ndani.
Cost.
Na watu kuitwa nani Mijikenda. Lakini sasa tunadharau hapa ni kwetu nyumbani, lakini kuna watu wanatutawala hapa. Wapata kabisa mshahara unalipa ni pesa kidogo sana, na hapa ni nyumbani. Inatakikana sasa kama tunaenda mbali ndo tunateswa hivyo kwa sababu tunalipa pesa kidogo. Sisi hapa kwetu ndo tunafanywa hivyo. Yeye alimaanisha hivyo, yani kuonyesha kuwa ni kweli alichokizungumza, lakini watu wakamchukulia vibaya.
So like ni kweli Waduruma wamejaa marikiti hawajasoma?
Wako si kusema hawajasoma. Kuna wengine wamesoma, kuna wengine hawajasoma, lakini akiangalia yeye atakaa nyumbani vipi pale? Akiangalia hapo nyumbani yeye anasoma kweli, lakini nyumbani chakula hakuna, kazi hakuna, ndo anabidi anakuja pale anatafuta riziki yake. Ni sawa, ni riziki yake, lakini sasa kwa nini mbona sisi na sisi hatuchukuliwi na sisi tukafanywa kitu kizuri na sisi tukakuwa kama wale wengine? Sasa yule alikuwa anazungumza hivyo, ukiangalia kiundani ni ukweli, lakini kwa sababu unajua katika ukweli, katika hapa kwetu hapa Kenya, sijui ni kwani, tuseme kwani ama ni kwani ama ni kwani hapa.
Kwani.
Hapa shida ni moja, ukiongea ukweli Basi umeleta vita, heri uongee kitu urongo ili uonekane mzuri. Sasa hapa kwetu sisi tunaongea kitu cha urongo ndio tuonekane wa kweli. Lakini ukiongea ukweli ni hivyo. Sasa yule aliongea ukweli, lakini watu wakamchukulia urongo, wakamchukulia ni anafanya matusi, lakini ilikuwa si matusi, ilikuwa ni ukweli. Ushaona?
Na huyo ni huyo Ruby Kache venye alikuwa ameongea, watu wakacomment vibaya kumuhusu yeye, like hawakuongelea kuhusu hiyo video, alimtusi yeye, wakaongelea mambo mabaya. Maybe maoni yako ni gani kuhusiana na watu wenye walikuwa na comment vibaya kuhusiana na hiyo video?
Maoni yangu mimi ni hivi, kwa sababu yule ni Mjikenda hata yeye. Huwezi mimi nikae hapa mahali nitukane Mijikenda wenzangu. Hiyo haiwezekani, kwa sababu hata mimi Mjikenda nikitukana hivyo kama Waduruma ametusi hivyo, sasa mtu atakuwa ametukana, lakini hakumaanisha hivyo. Lakini wale ambao walimtusi baadaye, kwa mimi nataka wamuombe msamaha, wamsamehe, kwa sababu yeye hakufanya makosa. Yeye alikuwa anatoa kama maoni, na ni kitu ambacho kiliongelewa, lakini alikuwa anakirejelea ili watu watoe maoni, ni kweli sisi mbona tuko hivi. Lakini wale hawakumaanisha hivyo, wakamaanisha kuwa nano Ruby, sijui Ruby, nano Ruby Kache anafanya nini? Anawatukana Waduruma ama Mijikenda, hajawatukana. Sawa, hajawatukana, ila alikuwa anawaambia ukweli, sisi tumeshaambiwa hivi. Sasa sisi tufanye nini? Tuchangamkeni, tusilale. Umeshaona? Sababu vijana wengi kweli wamelala. Ushaona? Ndio sasa yeye alikuwa anaongea hivyo, sio sema hata alikuwa anaongea tu kwa sababu ya vibaya, lakini sasa wale walimwambia hivyo, itabidi wamwombe msamaha. Wamwambie tusamehe kwa sababu hatukujua. Kwa sababu kama wewe huwezi kutukana neno nano, wewe unajua kabisa kwa mfano wewe ni Mbaluya ama ni Mkikuyu, halafu waambie sisi Wakikuyu sisi ni wajinga. So utakuwa hata umejitukana. Sasa yeye ni Mduruma ama yeye ni Mgiriama, lakini si wote ni Mijikenda. Yeye hakusema hivyo kumaanisha hivyo, sababu hata yeye naye ni Mpwani.
Tuseme sahi maybe una feel pengine Ruby anajuta kufanya video kama hiyo ama kusema kitu kama hiyo.
Kujuta atajuta kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alikuwa anaona kama yani ana watu ili wachanuke wajue ni kweli tunafanywa hivi si vizuri. Lakini alivyoregeshwa yale maneno matusi yale, akaona basi ni kweli, ionekana ni kweli mimi nilifanyia video, lakini hii video watu hakuipenda. Lakini mimi kwangu mimi hakuongea hivyo hata kwa sababu hakuwa ni alikuwa anatutukana ama anatukana, ana bifu na mtu yoyote. Yeye alikuwa anaongea hivyo tu kama scandal tu, anarejelea maneno ambayo ashalengwa zamani na zamani, lakini yeye alikuwa anaongea kama ni nani tu, kama story tu, lakini wakamchukulia vibaya. Lakini walimfanyia walimtukana matusi, waombe msamaha, msamehe, watu waendelee, kwa sababu hata yeye ni Mjikenda.
Ungependa kuambia nini maybe Ruby Kache? Na kwanza unamkubali maybe kwa kazi yake anafanya?
Namkubali sana, namkubali sana anavyofanya, na mbali na hivyo nataka nifanye kumwona mimi mwenyewe nimpate mkono, tukutane tuwe pamoja, nimsalimie, nimwambie kazi anazofanya asirudi nyuma, endelee, kwa sababu ni kama yani anafunza jamii. Na katika hapa Kenya, hapa kwani hapa tuseme hapa Mombasa, tuseme Mombasa, anachokifanya ni kizuri, kwa sababu mwanamke kujitolea kama hivyo huwa ni nanio sana, shaona. Wanawake wengine wanaogopa, shaona, lakini yeye amejitolea kuonyesha kuwa talanta iko Mombasa, shaona, na kazi inafanyika na iko kazi, sababu watu wengine wanaogopa, atakuwa na kazi yake, lakini hata picha yenyewe kuweka kwa Facebook yake anashindwa. Kwa hiyo nikiweka kwenye Facebook mimi nitaonekana vipi? Lakini yeye anafanya vile, anaonyesha kuwa umaarufu hata hapa kwetu huku, hatuko nyuma, tuko juu na tuko mbele.
Sasa ungependa kumwambia nini Ruby Kache?
Mimi nataka kumwambia mimi aendelee, asi give up na afanye kazi nyingi, kazi nyingi. Sisi tuko nyuma yake, tunamwangalia anachokifanya na asivunjike moyo, kwa sababu yeye anachotaka yeye hataki watu warudi nyuma, kwa sababu tukirudi nyuma tuambiwe Mijikenda tuko nyuma. Sasa toka kwa nyuma toka twende mbele. Sasa yeye ndo wa kwanza ambaye yuko mbele. Nataka aendelee hivyo hivyo, na sisi tuko nyuma tunamfuata, na tutafikia huko ambayo yuko.
Na Waduruma pengine wenye walichukulia hiyo video vibaya, ungependa kuambia nini?
Mimi nataka kuambia bana, hii ni nani, ni kama ni true story. Cha msingi wao wasimchukulie vibaya. Hiyo sawa, na kwa sababu waambiwa katika vitu ambavyo vinafanyika kama wasanii, kila kitu, yani kuimba nini, huwa vile ni vitu ambavyo vya kujirejelea, yani ni vitu ambavyo viko, lakini ile kuna nini yani kurejelea, yani kuonja, yani bado kuna nini, yani kufanyisha ile nani iwe inaendelea, lakini wasichukulie vibaya. Alichokiongea hakumaanisha vibaya, na kama yule alichukulia vibaya, basi naomba msamehe, kwa sababu yeye hakufanya hivyo kwa sababu ati ni alifanya hivyo kututukana sisi, alifanya kitu poa yani.
Okay, asante sana kwa maoni yako. Maybe watu wanaweza kupata wapi Jasho la Kuku?
Mimi wanaweza nipata ukiingia Facebook ukiandika Jasho la Kuku unanipata, ukiingia TikTok andika Jasho la Kuku utanipata, ukiingia YouTube ukiandika Jasho la Kuku, kila mahali unanipata. Yani kila mahali ni Jasho la Kuku.
Jasho la Kuku.
Ukiandika Jasho la Kuku tu basi ushanipata.
Kwa hiyo jasho lako ni la kuku.
Na Jasho la Kuku. Yaani mimi Jasho la Kuku kwa sababu wajua mimi napenda kula kuku. Sasa kile nikila ile kuku
Jasho linatoka.
Huwa jasho latiririka. Sasa ni kama sijakula haitiririki ile jasho. Sasa ndio maana mimi jina langu ni jasho la kuku, kwa sababu mimi ni kama ni kuku, yaani kila kuku ndo nasikia jasho latiririka. Sasa mimi nikajita tayari ndo mimi ndo tayari jasho la kuku. Kwa sababu nikila kuku jasho latoka.
Jasho latoka.
Sasa waambie basi wazingatie sana na waendelee. Hiyo ndio neno yetu ambayo iko kwa sasa na tunafanya na bado tunafanya.
Na message kwa Mijikenda by the way.
Kwa Mijikenda naambia watu hivyo hivyo ndo wanaendelea na wazidi kuendelea hivyo, tusikae nyuma. Shaona? Kwa sababu ukiangalia talanta ziko nyingi hivi, na kama tuko wasanii tujitoleeni. Shaona? Hakuna kujificha, hati oh mimi nikifanya vizuri nitafanywa nini? Ah, anavyofanya Ruby Kache hafanyi vibaya, anafanya kitu kizuri kwa sababu yeye anafanya sisi tusirudi nyuma, tuko mbele. Sasa na wao kila mmoja tung'ang'ane sote tuwe mbele, tusiwe nyuma. Sasa naona tumeamka, sasa tukiamka tuamkeni sote. Yaani watu jue sisi sasa ni kina nani? Yaani hakuna mambo ya kurudi nyuma hapa.
Okay, so thank you so much Jasho la Kuku for your time and thank you so much for watching this video, na pia comment hapo chini maoni yako kulingana na hii story.
Sawa.
Thank you so much and let's meet next time. Bye.